Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Kuna mwanamke anaitwa Monica Vizogo. Mwanasayansi huyu wa kike wa kwanza kabisa kwenda katika anga za juu. Leo tukamuone katika anga za juu, lakini tukamuone akiwa amefika duniani. Amewasili duniani mnamo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2019 mwaka huu, baada ya chombo ambacho walitumwa ambacho ni satellite iliyoenda katika anga za juu na kisha kunasa katika kituo cha anga cha kimataifa katika mfumo kama huo unaouona hapo. Basi baada ya hapo kilichofuata ni kwamba aliendelea kufanya tafiti mbalimbali ndani ya kituo cha anga cha kimataifa akiwa na wanasayansi wengine kama ambavyo unaweza kuona hapo, wakiendelea kufanya tafiti mbalimbali za kilimo, lakini pia kuendelea kuichunguza dunia na kuona mambo mbalimbali. Hicho ni kituo cha anga cha kimataifa kikizunguka dunia kwa spidi ya kilomita 27,600 kwa lisaa. Kwa hivyo kinaweza kuizunguka dunia nzima zaidi ya mara 12 kwa siku. Kituo cha anga cha kimataifa kimekuwa equipped na mifumo maalum ya kamera ambapo kinaweza kuendelea kuchukua video ya muonekano wa dunia kama ambavyo unaweza kuona. Hivyo ndivyo dunia inavyoonekana ukiwa katika kituo cha anga cha kimataifa. Bahari na nchi vyote vinaonekana katika mfumo huu hapo. Hivyo ndivyo inavyoonekana dunia. Tizama, ona dunia inavyokuwa ikionekana, sehemu zenye barafu, sehemu zenye ardhi, lakini pia sehemu za kawaida za bahari. Unaweza kuona sehemu zenye barafu zinavyoweza kuonekana ni nyeupe kama nini, lakini pia sehemu za bahari zinaonekana. Unaweza fikiri maji yametulia, lakini yanatembea. Mwanamke huyu unaweza kumuona katika skrini yako, huyu Monica Vizogo, mwanamke wa kwanza kwenda anga za juu kama ambavyo unaweza kuona. Sasa amefanikiwa kurudi. Hapo ni chombo maalum kinachoitwa Soyuz kilichokuwa kikimchukua kutoka kwenye kituo cha anga cha kimataifa kurudi duniani kama ambavyo unaweza kuona. Nitakupeleka kwa haraka zaidi ili ukamuone akiwa anatoka akiwa ameshafika duniani. Hapa unaweza kumuona wakati chombo kinazidi kukiacha kituo cha anga cha kimataifa, chombo kikizidi kwenda mbali na kituo. Kituo kiko hapo cha anga cha kimataifa na chombo ni kile kinazidi kushuka chini kuelekea duniani. Unaweza fikiri ni spidi ndogo, lakini ni spidi kubwa sana ambayo kipo kikikiacha kituo cha anga cha kimataifa. Hapo chombo kinazidi kushuka duniani peke yake, kikiwa kimekiacha kituo cha anga cha kimataifa mbali kabisa kilomita maelfu chenyewe kiwa. Ikumbukwe kituo cha anga cha kimataifa kiko zaidi ya kilomita 46,000 kutoka usawa wa dunia, kwa hivyo ni mbali sana. Chombo hichi huwa kinatembea kwa muda wa masaa 8 mpaka 12 kufikia kituo cha anga cha mataifa kilipo, wakati kikirushwa kwa spidi ya kilomita zaidi ya 16,000 kwa saa, lakini kinatumia masaa yote hayo. Kinavyozidi kwenda kinakuwa kikipungua spidi, na kinapokuwa kinafika mambo yanakuwa ni matamu. Huyo ni mwanasayansi Monica Vizogo kama ambavyo umeweza kumuona, na hapa ni akiwa sasa ameshuka duniani na akipokelewa na maastronauts au mainjinia wenzake wa anga. Unaweza kuona akifunguliwa kutoka katika chombo maalum. Kwanza mwenyewe kafurahi hapo akiwapa tano waandishi wa habari waliokuwa wakimchukua, waandishi wa habari kutoka NASA na pia kutoka shirika la anga la Urusi Roscosmos, Russian Space Agency. Unaweza kumuona akiwa anatoka hapo, lakini ambacho kinafanyika akitoka hapo hawezi kutembea kwa haraka, huwa anawekwa katika kifaa maalum ili asaidiwe kutokana na vifaa alivyovaa, vifaa vizito sana vinavyomsaidia kutoungua na moto, lakini pia ameshakaa siku nyingi, miaka mingi kwenye kituo cha anga bila kutembea, kwa hivyo amezoea gravity ya kule ambayo ni ya kuhang bila kutembea. Nilishakuonyesha katika video za nyuma. Hapo anachukuliwa. Baada ya kufahamu jambo hili, like video hii, lakini pia subscribe kama bado, na usisahau kutuachia maoni kuhusu sayansi ya anga za juu.